Wametumia muda wao kuja kutupokea kwa mapokezi yao, tunawashukuru sana.
Umejifunza nini kwenye michuano hii?
Kwa kijana kama mimi ni mara yangu ya kwanza nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia yale mashindano, na ninaamini nikirudi tena katika yale mashindano nitarudi nikiwa bora zaidi.
Kwa nafasi ambazo umepata, mchezaji gani ambaye amekupa changamoto sana kucheza naye?
Mimi ninaamini timu zote tulizocheza nazo ni bora. Kwa hiyo ninaamini timu zote, wachezaji wote walikuwa bora sana.
Lusajo, Watanzania kwa wanategemea makubwa kwenye michuano ya AFCON msimu huu. Sivyo bahati tumeishia hatua ya makundi. Chochote cha kuambia ambao walikuwa na expectation kubwa kwa timu yao ya taifa?
Hamna, taifa kama taifa wasikate tamaa, kwani tuna safari ndefu kidogo ya kufikia malengo yetu kama taifa, na ninaamini kwenye kushiriki mara kwa mara yale mashindano, ninaamini tutapata kitu bora huko mbeleni.
Bado naamini Stars tupo kwenye mwendo wa kujifunza.
Sio kila siku tujifunze. Mimi ninaamini kwa tulichokipata kwa wakati huu, mimi ninaamini tukirejea wakati ujao tutakuwa bora zaidi ya msimu huu.
Umepata nafasi ya kucheza baadhi ya michezo, ni michuano migumu kiasi gani?
Ni michuano ambayo unakutana na wachezaji ambao wameshafanya makubwa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo ninakubidi uwe makini kwa 100% muda wote wa mchezo. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi na naamini nikirudi katika mashindano.
Lakini 2027 tutakapokuwa wenyeji hapa, 2027 hakutakuwa na muhali kwa sababu tutakuwa nyumbani. Hatutaki AFCON 2027 ifanyike hapa alafu Watanzania tuwe washangiliaji. Tunataka tuwe washindani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa Msuva pamoja na wenzako Bakari, naona mpo hapa, Shabalala, Aishi, hongereni sana. Nendeni mkawaambie na wenzenu tuko pamoja, tumefurahi sana. Serikali upande wetu tutafanya nini tutajua mbele ya safari tunapokwenda, lakini tujipange kwa ajili ya kuendelea kuimarisha timu yetu. Kwa hivyo huo ndio ujumbe niliokuja nao wa Mheshimiwa Rais kuwapongeza na niwatakie kila la heri. Najua sasa kila mmoja anakwenda kwenye timu yake, kaendeleeni kujipanga vizuri. Asanteni sana.
Asante.